Serikali GCLA ni maabara ya rufaa ya serikali. GCLA tunalinda afya ya jamii na mazingira. GCLA. Asante Rais Samia, kazi iendelee. GCLA.
Tutawajibika kutoa elimu kwa wachimbaji hawa na kusimamia kikamilifu sheria za nchi. Kemikali za migodini tusipozitumia kwa utaratibu unaokubalika, tutajikuta manufaa tunayoyapata kwenye sekta hii yote yanakwenda kwenye kutibu wananchi.
Mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha Ijue Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali. Kama ilivyo awali, ni kipindi ambacho kinakuelimisha na kukuhabarisha kuhusu majukumu mbalimbali ya Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali. Na katika kipindi chetu juma hili tunaangazia namna ambavyo mamlaka kupitia ofisi ya Kanda Kusini imekutana na kutoa elimu kwa wadau wa haki jinai pamoja na madereva wanaosafirisha mizigo hatarishi mkoani Ruvuma. Kagera Mweshemi ambaye ni meneja wa maabara ya sayansi jinai toksikolojia anaelezea namna ambavyo mafunzo yatakavyoleta tija kwa wadau wa haki jinai wakiwemo maafisa upelelezi kutoka jeshi la polisi, wakemia, maafisa ustawi wa jamii pamoja na madaktari, na pia kuweka wazi ushirikiano uliopo kati ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali pamoja na wadau wa haki jinai.
Kwanza kabisa mafunzo haya yamekuwa chachu kwao na wameshukuru sana kwa kupokea mafunzo haya ambayo yamekuwa ni adimu, lakini mamlaka imeendelea kutoa mafunzo katika kanda mbalimbali. Na kitu kikubwa kabisa katika mafunzo haya ni kwamba wamekiri kabisa kwamba wataboresha uchukuaji wa sampuli, wataboresha namna bora ya kuprocess ile crime scene mbalimbali, lakini watashirikiana vyema na madaktari na kuhakikisha kwamba vifaa vya kuhifadhia sampuli ni vipya na sio vile vya kuwekea dawa za hospitalini kama ilivyokuwa hapo zamani. Lakini kwa sasa tunaamini kabisa kwamba jeshi la polisi linaendelea kuimarika kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo ustawi wa jamii pamoja na madaktari. Lakini sisi wakemia tumeonelea kwamba katika eneo hili litarahisisha uchunguzi kukamilika kwa wakati. Tunafahamu serikali yetu imewekeza vyema katika mitambo ya kisasa yenye thamani kubwa, na huu ujumbe tunawafikishia wadau wote wa haki jinai kwamba serikali imeboresha maabara ya mkemia mkuu wa serikali na haihitaji tena kuweza kutumia muda mrefu kufanya uchunguzi kutokana na teknolojia inayotumia kwa sasa, na kwamba matokeo yanatoka kwa wakati na waweze kuijia matokeo kwa wakati bila kukaa muda mrefu. Kwa kweli tumeweza kutoa mada mbalimbali ikiwepo hii mada ya namna bora ya uchukuaji, namna bora ya kuprocess crime scene, namna bora ya kuhifadhi sampuli zile wanazozipata, namna bora ya kuzisafirisha na hata hivyo kuweza kumaintain ile chain of custody ili wasiweze kuivunja na kuhakikisha kwamba ile sampuli inaendelea kuwa na ubora ule ule ambao tangia awali tangu kufika maabara, na hivyo kurahisisha uchunguzi kufanyika kwa wakati na matokeo kutoka kwa wakati na kurahisisha upelelezi kukamilika. Kwa kweli ushirikiano wa wadau wa haki jinai ni mpana zaidi, especially mafunzo haya ya leo ambapo tunamshukuru sana mkemia mkuu wa serikali ameandaa mafunzo kupitia kanda ya Kusini, na kumekuwa na wadau wameitika wito huo, ambapo ni jeshi la polisi, madaktari na wataalamu kutoka ustawi wa jamii ambao tunaamini ni wadau wakubwa kabisa wa hii jukwaa la haki jinai.
Meneja akatoa wito kwa wadau.
Kwa kweli napenda kuchukua nafasi hii kutoa wito kwa wadau wetu, wadau wote wa haki jinai, ikiwepo hata madaktari, ni kwamba serikali imewekeza vya kutosha katika maabara ya mkemia mkuu wa serikali, imeinua mitambo ya mabilioni ya pesa kuhakikisha kwamba tunaendana na teknolojia. Kuna maeneo mengi tu mkemia mkuu wa serikali anatoa huduma ikiwepo hata katika tiba. Madaktari wanafahamu hilo, wa upandikizaji wa figo. Mkemia mkuu wa serikali anachunguza kwa ajili ya kuangalia kabisa kwamba figo hii je, inaweza ikawekwa katika kwa mgonjwa huyu ikamfaa au haimfai. Na vile vile tunaangalia katika tiba upande wa mtu aliyepewa sumu. Mkemia mkuu wa serikali ndio mratibu wa matukio ya sumu hapa nchini. Kwa hiyo madaktari tunawahasa wanapopokea mgonjwa yeyote ambaye wanahisi amepewa sumu, walete mara moja katika ofisi zetu za kanda na makao makuu Dodoma, Tupo tayari kwa ajili ya kupokea sampuli hizo na tunatumia muda mfupi sana kutokana na mashine au mitambo ya kisasa iliyonunuliwa kwa mabilioni ya shilingi na serikali hii iliyoko madarakani. Kwa hiyo tunawaomba waweze kuleta sampuli kwa wakati tuweze kuokoa maisha ya Watanzania kutokana na matukio ya sumu yanayoendelea hapa nchini. Jingine ni kwamba mkemia mkuu wa serikali ndiye anayepima maji ya kusafisha figo au tunaita kwa lugha ya kitaalamu dialysis water, ambapo mkemia mkuu wa serikali anapima kuangalia ubora wa maji yale kama yanafaa kutumika kwa wagonjwa wa dialysis au la. Na hilo tumeweza kutoa ushirikiano wa karibu sana na vituo vya afya vyote pamoja na wadau wote ambao wanaojihusisha na swala hili ili kwa ajili ya kusaidia swala hili zima la uokoaji wa maisha ya Watanzania.
Mrakibu mwandamizi wa polisi na mkuu wa upelelezi wa makosa jinai mkoa wa Ruvuma, Charles Makunja, anaelezea namna ambavyo mafunzo hayo yatakavyoongeza ufanisi katika utendaji kazi wao.
Naamini ya kwamba yataleta tija kwa sababu kwenye utendaji wetu wa kazi, kazi zote tunazozifanya hususan za ukaguzi wa matukio, kukusanya vielelezo zikiwemo na sampuli mbalimbali tunazozichukua, lazima ziende kwa mkemia kwa ajili ya uchunguzi au forensic kwenye vitengo vingine kama balistiki, cyber, dokumenti, wale wanaochunguza dokumenti. Lakini kwa hizi ambazo zinahusiana na mkemia, hii imekuwa ni fursa nzuri kwa askari pamoja na madaktari na wataalamu wengine ambao wanatambuliwa na sheria katika uchukuaji wa zile sampuli. Kwa hiyo ni elimu ambayo itatusaidia sana ili pale ambapo tulikuwa pengine hatuelewi vizuri, basi mafunzo haya yatatufanya tuwe na weledi mkubwa katika utendaji wa kazi zetu.
Nao wadau wakaweka wazi uhusiano uliopo kati yao na Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali na pia umuhimu wa mafunzo hayo.
Ushirikiano ni mzuri na ni wa kutosha sana, kwani kwa sasa tunapokuwa tumechukua sampuli ambazo zinahitajika kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa kisayansi, tukipeleka ndani ya wiki 2 tunakuwa tumeshapata majibu, na wao huwa wanatutumia ujumbe wa nakala laini kutujulisha kwamba uchunguzi wa sampuli mlizoleta tayari zimesha kamilika, kwa hiyo askari aende kuzifuata. Ni tofauti na zamani ambapo ilikuwa inachukua muda mrefu. Mafunzo haya yana tija nyingi. Moja ya tija kwanza, tumejua mambo mbalimbali kwa maana ya namna ya uchukuaji wa sampuli kutoka kwenye eneo la tukio, namna ya kuzifungasha packaging, lakini pia namna ya kuzitunza kabla hazijasafirishwa, lakini pia wakati wa usafirishaji na namna ya kuzikabidhi tunapokuwa tumefika kwenye ofisi ya mkemia. Haya yote tumefundishwa kwa usahihi wake, na lengo kuu ni kuhakikisha hichi kielelezo ambacho kimechukuliwa eneo la tukio kinatoka kutoka kwenye eneo la tukio mpaka kinamfikia mkemia na kinapelekwa mahakamani kisipoteze ubora wake hapa njiani. Na ndio maana wakati wa kuhama kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine lazima kufanyiwe kumbukumbu records, kwa kitaalamu inaitwa chain of custody, kuonyesha kwamba kielelezo kimetoka kwa mtu A kimekwenda B, C mpaka kimefika mwisho kimetolewa mahakamani. Lakini pia hiyo inasaidia kuonyesha uadilifu, integrity, kwa maana ya namna ambavyo kimechukuliwa mpaka kimekwenda kutolewa mahakamani, ili haki ya yule mtu ambaye anaenda kufanyiwa maamuzi mahakamani iweze kutendeka kwa uhalali wake.
Kwa ujumla, ninaweza kusema kwamba ushirikiano wa ofisi ya mkemia mkuu wa serikali pamoja na jeshi la polisi kwa ujumla ni mzuri sana. Tumekuwa tukishirikiana sana sana katika masuala mazima ya upelelezi. Sisi kama wapelelezi wa makosa ya jinai, kazi yetu kubwa sana ni kwenda katika maeneo ya matukio na kukusanya vielelezo vinavyohusiana na DNA au kupima sumu. Tukishavikusanya tunavipeleka katika ofisi ya mkemia mkuu wa serikali ambapo wanavipokea, wanatuonyesha ushirikiano mzuri katika kuvipokea na kuvifanyia uchunguzi kisha kutoa majibu ambayo hutumika mahakamani kama ushahidi. Mafunzo haya yana tija kubwa sana. Tunapofundishwa mara kwa mara, kwanza yanatufanya tuwe na uelewa katika ukusanyaji wa vielelezo.
Kwamba namna gani unatakiwa kukusanya vielelezo katika eneo la tukio. Ukishakusanya kielelezo, namna gani unatakiwa kukitunza. Ukishakitunza, namna gani unatakiwa kukisafirisha kikiwa kimefungwa vizuri, kiweze kufika kwa mkemia bila kuharibika, bila kukutana na kupita katika mikono mingine ambayo sio salama. Kwa hiyo tunafuata utaratibu mzuri wa utunzaji wa vielelezo, tunakifunga vizuri, tunakitunza katika hali nzuri na kukifikisha katika ofisi ya mkemia mkuu wa serikali. Kwa hiyo anapotukumbusha mara kwa mara, kwa yule ambaye anakuwa hajapata hayo mafunzo, akishapitia haya mafunzo ya mara kwa mara, anakuwa na uelewa mkubwa, hivyo hata anapofika eneo la tukio anaweza kufanya kazi kwa ufanisi na kesi zetu zikaweza kupata majibu mazuri mahakamani.
Ushirikiano ni mzuri kwa sababu kuna kesi mbili tatu ambazo tunakuwa tunazipata ambazo tunatakiwa tuzifanyie postmortem na baadhi ya vidhibiti au visampuli kufungwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Hivyo basi hii inaonyesha kwamba tuna ushirikiano mkubwa, wanaelewa service yetu na sisi tunaelewa kitu kinachohitaji, na haya yote ni kwa ajili ya kutoa haki, kuhakikisha kwamba jamii inapata haki inayostahiki. Tumeelekezwa baadhi ya maeneo muhimu sana ya kuweza kuchukua sampuli, kuweza kupata sampuli nzuri, namna ya kuzihendo hizo sampuli ili kutoharibu vidhibiti, naona na namna ya usafirishaji ili ziweze kufika maabara zikiwa salama kabisa, zikiwa na documentation nzuri kabisa, na hatimaye uchunguzi kufanyika na majibu kutoka. Na hayo yote ukiunganisha pamoja ni katika kurudisha utendaji kazi wa haki au kutoa haki kwa jamii.
Ushirikiano wetu ni mzuri kwa sababu anasema kwamba mfano kama masuala ya ustawi ni masuala mtambuka, kwa hiyo yanagusa sekta nyingi. Kwa hiyo ili tupate mafanikio mazuri lazima pia tufanye kazi kwa ukaribu zaidi na hao wenzetu. Kwanza tumeongezewa ujuzi, lakini pia anasema ujuzi hauna mwisho, kila siku tunaendelea kujifunza, lakini pia tutaboresha zaidi huduma zetu kuhusiana na masuala mazima ya DNA. Lakini pia tunachojaribu kusema ni kwamba tunapata ujuzi ili tufanye kazi vizuri, tuwahudumie wananchi wetu. Mfano ukichukulia masuala ya DNA ni masuala mapana kidogo, lakini pia ndani yake kuna madhara ambayo yanaweza katokea. Kwa hiyo basi ili tufanye kazi vizuri na mteja wetu tukimhudumia asidhurike. Unajua kila jambo lina madhara yanaweza katokea. Kwa hiyo lazima tumpe ushauri na saa mzuri kiasi kwamba aelewe vizuri faida na hasara za kufanya DNA. Kwa hiyo anasema kwamba jambo lolote tunaangalia limeelemea sana kwenye faida au kwenye hasara. Japo sheria inaruhusu kila mwananchi ana haki ya kufanya vipimo vya DNA kwa sababu DNA pia zina faida nyingi. Kwa hiyo katika mafunzo haya tutakao tumeongeza ujuzi zaidi kuhusiana na masuala mazima ya kuhudumia wateja kwa kupitia vipimo vya DNA.
Tija ipo kubwa. Mwanzo tulikuwa tunashindwa ku correct sampuli na kuzisafirisha vizuri, lakini kupitia mafunzo haya tumepata uelewa mkubwa sana. Kwa hiyo kutakuwa na mabadiliko makubwa sana, kutakuwa na ufanisi mzuri sana wa kazi.
Kwa upande wake, meneja wa mamlaka ofisi ya kanda kusini, Hadija Mwema, naye anaeleza ushirikiano uliopo na wadau mbalimbali pamoja na mikakati ya mamlaka mkoani Ruvuma.
Ushirikiano ni mzuri, kwanza kuanzia kwenye viongozi wenyewe wakiwemo wakuu wa taasisi, lakini pia kwa washiriki ambao waliwaleta, kwa sababu tulikuwa jumla ya washiriki 75 ambapo kati ya hao 62 walikuwa ni maafisa wa jeshi la polisi na maafisa 8 walikuwa madaktari na maafisa maabara kutoka katika hospitali, na maafisa watano walikuwa ni maafisa ustawi wa jamii ambao walitoka kwenye halmashauri za mkoa huu wa Ruvuma na katika wilaya za mkoa huu wa Ruvuma zikiwemo wilaya ya Nyasa, wilaya ya Namtumbo, wilaya ya Songea, wilaya ya Tunduru. Kwa hiyo ilikava karibu wilaya zote zilizopo katika na wilaya ya Mbinga, wilaya zote tano zilizopo katika mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo tuna ushirikiano mzuri na tunafanya nao kazi kwa pamoja, na hata washiriki kwenye wakati wa ushiriki walishirikiana nasi vizuri Kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwenye kutoa mada, kwenye kuuliza maswali, kwenye kuchangia, na wao walikuwa wanatoa ushirikiano mkubwa. Mikakati ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali katika mkoa huu wa Ruvuma, kama ulivyouliza awali, ni kuendeleza ushirikiano na taasisi ambazo tunafanya nao kazi kwa pamoja. Ukiangalia kama kwenye hili swala ambalo tumefundisha la uchukuaji wa sampuli za jinai, ili haki iweze kutendeka ni lazima kufanya kazi kwa ushirikiano, kwa maana wao wanakwenda kwenye crime scene, wanachukua sample, baadaye wanatuletea sisi, lakini kuna zile sampuli ambazo barua lazima ziandikwe na requesting authority. Kwa mfano kifungu cha 25 cha sheria ya vinasaba kinataka maafisa ustawi wa jamii na taasisi nyingine zikiwemo jeshi la polisi, mahospitali, madaktari wanaweza kuandika zile barua za kuomba kipimo cha vinasaba. Kwa hiyo ushirikiano ni mkubwa, lakini mkakati mmoja pia ambao tumeufanya mpaka sasa kupitia kanda ya kusini na mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, mkemia mkuu wa serikali Dr. Fidelis Mafumiko pamoja na bodi waliridhia kufungua ofisi huku katika mkoa wa Ruvuma ili kuleta huduma karibu zaidi na taasisi nyingine na wananchi, ili kuweza kuhakikisha sampuli zinachukuliwa na huduma nyingine za mamlaka zikiwemo za utekelezaji wa sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali, na hizi sampo za jinai zinachukuliwa vizuri na hatimaye kufanyiwa uchunguzi ili baadaye matokeo yaweze kutumika katika maamuzi yakiwemo ya haki jinai katika jukwaa la haki jinai.
Katika kila yaliyo mema hakukosi changamoto, na hapa wadau wa haki jinai wanaweka wazi changamoto hizo.
Changamoto tunazokutana nazo ni kwa mfano kipindi cha mvua, unatakiwa kwenda kufukua mwili wa marehemu na mvua inanyesha, ile inaweza ikafanya kielelezo kuharibika, kwa sababu kuna bakteria nyingi utakutana nazo katika hali kama hiyo. Sasa ukikutana na bakteria nyingi zikawa contaminated na hicho kielelezo, tayari kitapelekea sasa tupate changamoto ya kutopata majibu mazuri, aidha kutokana na sampuli za vinasaba au kama tunataka kutesti sumu ukakuta tayari ishakuwa contaminated na bacteria, tukawa tumeharibu ushahidi. Lakini pia changamoto nyingine tunazokutana nazo ni hali ya mazingira ilivyo. Muda mwingine unaweza kukuta temperature inakuwa kubwa, na kuna vielelezo ambavyo tunatakiwa tuvitunze katika room temperature ambayo ni ya hali ya chini, viweze kukaa katika sehemu nzuri, visiwe contaminated na vitu vingine. Sasa vikiwa contaminated na vumbi, wadudu wakaingia, tayari unakuta hiyo ni changamoto ya kuweza kuharibu vielelezo. Lakini jeshi la polisi linaendelea kujitahidi kuweka mazingira mazuri ya kutuwezesha sisi wapelelezi ili kesi zetu ziweze kufanikiwa na vielelezo tunavyokusanya viweze kufika kwa mkemia mkuu wa serikali vikiwa katika hali nzuri.
Changamoto kubwa ni kwamba watu wengi wakishaingia kwenye maugomvi ya ndoa, hicho ndo sababu kubwa inasababisha watu wafanye DNA. Kwa upande wetu sisi kama maafisa ustawi, unakuta kwamba watu wamefanya maugomvi kidogo, mtu anaamua kupima DNA akiwaza kwamba watoto labda sio kwake, anataka ajiridhishe. Kwa hiyo sasa changamoto ni kwamba mmoja anakuwa yuko tayari, mwingine hayuko tayari. Lakini pia ni wachache ambao unakuta mwanamke ambaye ndo anajua uhalisia wa mtoto anakuwa yuko tayari au hayuko tayari kupima DNA. Lakini kama ana uhakika kabisa mtoto ni wa yule mume anayetaka kupima au yule mwanaume anayetaka kupima DNA, anakuwa hana wasiwasi. Lakini kama ana uhakika yule mtoto sio yule, kwa sababu sisi pia tunajua kusoma saikolojia, tunamwangalia yule mtu kutokana na jinsi alivyo, anavyoonyesha mashaka yake. Kwa hiyo tukikaa naye tukamweleza, anaweza akasema ukweli bila kupima DNA, na mwisho wa siku tukafikia mwafaka mzuri, kwa sababu akishakuwa muwazi pale, pia tutaepuka zile gharama nyingine ambazo zitaenda mbele ili kufanikisha hilo zoezi zima la DNA. Kwa hiyo mapatano kabla ya DNA ni mazuri zaidi, lakini pia kuwa mkweli na muwazi kwa mwenzako ni vizuri zaidi.
Changamoto kubwa nafikiri ni baadhi ya vitendanishi hapo awali, nafikiri kwa kuto kufahamu, lakini kwa sasa kwa vitendanishi ambavyo tulivyoelekezwa, aina ya tubu ambazo tutakiwa tuziwekee sampuli pengine za sumu au sampuli ambazo sio za sumu.
Changamoto kubwa ilikuwa hiyo, lakini kupitia mafunzo haya sasa tumepata uelewa mzuri wa kutatua hizo changamoto.
Wito ukatolewa kwa wadau.
Wito wangu kwa wadau wa leo ni kwamba wazingatie yale watakayofundishwa hapa, ili watakaporudi katika vituo vyao vya kazi basi waweze kuyafanyia kazi na tuone mabadiliko katika utendaji wetu wa kazi. Tusifanye kwa mazoea, tufanye kulingana na taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa sheria za usimamizi wa sampuli za makosa ya jinai.
Mimi nipende kutoa wito kwa wote tunaohusika kwenye mnyororo huu wa haki jinai, tutumie sana ushahidi huu wa kisayansi, kwa sababu ni ushahidi ambao hata mahakama inauamini zaidi kuliko ule ushahidi wa kusema mtuhumiwa amekiri mwenyewe mahakamani au mtuhumiwa amekiri sijui kwa mheshimiwa mlinzi wa amani. Huu wenyewe ni wanaita kitaalamu kwamba ni shahidi ambaye aongei, ni shahidi ambaye kisheria au kisayansi wanasema mtuhumiwa yoyote anapokwenda kufanya tukio pale eneo la tukio lazima kuna vitu ameviacha na yeye kuna vitu amevichukua. Sasa ukipata kitu ambacho amekiacha, ukapata na jina la mtuhumiwa, mkapelekea mmemkamata, mkachukua sampuli zake, mkalinganisha na sampuli zilizokuta kwenye eneo la tukio, huo ushahidi kama utakuja utoe majibu yanayofanana, mahakama huwa au siti kutoa maamuzi juu ya mtuhumiwa huyo, na kama itaonekana ushahidi ule uliochukuliwa unatofautiana na yule mtuhumiwa mliomkamata, basi haki pia itatendeka kwa mtuhumiwa yule kuachiwa, kwa sababu sio yeye aliyetenda tukio lile. Kwa hiyo ni ushahidi ambao unaaminika sio tu mahakamani, lakini hata kwa taasisi zingine ambazo zinasimamia mambo ya haki jinai.
Ni kufanya kazi kwa ufanisi. Kufanya kazi kwa ufanisi, sana sana tuwe makini tunapokuwa katika eneo la tukio. Tumefundishwa tunapokuwa eneo la tukio, sisi tusifanye kielelezo kikafuata sehemu ya kutunza. Kama ni bahasha unaenda kuweka kielelezo ukiwekea sehemu ile ile ilipo. Kama ni container unaweza kuweka kielelezo ukiwekea sehemu pale pale kilipo. Hii isiwe contaminated. Lakini tujitahidi kwenye utunzaji wa vielelezo. Tujitahidi katika kufuata ile chain of custody ambayo ni mtiririko mzuri wa utunzaji wa kielelezo, kwamba tutakapokitunza vizuri hicho kielelezo kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kisiweze kukatika pale katikati, kwa sababu kielelezo kinapokatika tayari tunakuwa tumeharibu ushahidi. Kwa hiyo tufanye kazi kwa ufanisi mzuri, kwa weledi mzuri, kutokana na haya mafunzo tunayopewa, ili tuweze kupata mafanikio makubwa sana mahakamani.
Sambamba na hayo, mamlaka pia iliwafikia wadau wa kemikali ambao hawa ni madereva wanaosafirisha mizigo hatarishi.
Pia kwa mujibu wa sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali za viwandani na majumbani, sheria namba 3 ya mwaka 2003 imetoa mamlaka kwa ofisi ya mkemia mkuu wa serikali kutoa mafunzo kwa wadau mbalimbali wanaotumia kemikali wakiwemo wasimamizi na hawa madereva wanaosafirisha, ili tuweze kuwapa elimu hiyo waweze kuipata na baadaye waweze kuitumia katika shughuli zao za kila siku ili waweze kujilinda na hatimaye mustakabali mzima wa sheria wa kulinda afya za watu na mazingira uweze kufikiwa. Tungependa kuwaasa wadau wanaohusika wana makaa ya mawe watu waweze kuendelea kutupa ushirikiano katika haya mafunzo, kwa mfano ya madereva, waweze kutuletea madereva wengi tuweze kuwafundisha kwa ajili ya kujua athari za kemikali na ili waweze kujilinda kwa mujibu wa sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali za viwandani na majumbani, ambayo lengo lake kubwa ni kulinda afya za watu na mazingira.
Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani wilaya ya Songea, mrakibu msaidizi wa polisi Zuberi Maunganya anafafanua umuhimu wa mafunzo ya usafirishaji salama wa kemikali kwa madereva.
Yatakuwa na manufaa makubwa kwao, lakini pia hata kwa sisi wasimamizi wa sheria hizi za usalama barabarani kuna kitu cha kujifunza. Katika mkoa wetu ni mkoa ambao pia unahusika sana na usafirishaji wa makaa ambayo mmoja nayo ni sehemu ya hayo makemikali. Taratibu tunayoipata hapa ni kwamba kumekuwa na umwagaji mkubwa sana wa makaa barabarani. Yaani magari yanatoka kule, kuna sehemu yakitaka kupakia tu mzigo, linapakua, anamwaga, anachukua mzigo mwingine, anaondoka. Tunaamini kwa mafunzo haya kunaweza pia Itasaidia mazingira yetu yakawa salama, kwa sababu watakuwa wameshajua kwamba kwa kufanya hivyo wanachafua mazingira na pia wanaharibu baadhi ya hayo maeneo kwa kumwaga mwaga haya makaa bila utaratibu. Kwa naamini kabisa kwa mafunzo haya yatakuwa yamejengea uwezo kujua kwamba wakibeba makaa haya kutoka hapa wapi wanatakiwa wayafikishe na kwa utaratibu upi. Yaani naamini kabisa mafunzo haya yatajengea uwezo mkubwa kabisa wa kuheshimu sheria, kanuni zote zinazozunguka mazingira kulingana na mzigo wanaobeba. Sasa hivi wanabeba haya makemikali, maana yake washapewa elimu ya kutosha kuhusu namna bora ya usafirishaji wa hizi kemikali kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hatutegemei tena rabsha na kuona gari lililobeba kemikali kesho linabeba samaki wa kula binadamu.
Nao madereva wakatia neno kuhusu mafunzo hayo.
Kitu chochote ambacho kinaitwa somo maana yake kina faida, na kazi yoyote ukitaka kuijua ni lazima ukaisomee. Hata ukitaka kuendesha gari unaambiwa kwanza kasome kuendesha gari, ukitaka kufanya biashara kasome biashara, na ndio maana kukawa kuna walimu. Kwa hiyo faida tulioipata kwa somo hili kuanzia jana na leo, kozi ya siku mbili, imetufundisha vingi. Kwanza kujua uhatari wa kile tunachokibeba. Mara nyingi asilimia kubwa watu wanafanya kazi kiholela kwa kimazoea. Kwa hiyo elimu tulioipata inaondosha yale mazoea. Kwa hiyo unajua pia jinsi gani ya kujikinga kutokana na ile hatari ulioibeba, jinsi gani ya kuwakinga wenzio, kuwasaidia endapo itatokea hatari yoyote ile. Kwa hiyo unasafiri katika hali ya usalama na uhakika wa chombo na mali na wewe mwenyewe afya yako.
Mafunzo haya kwetu yametuelimisha sisi kama wadau au wasafirishaji wa haya makaa ya mawe au makemiko, ili tumelitambua faida yake na hasara na madhara tunayopata katika usafirishaji wa haya makemiko. Mimi nilikuwa nashauri madereva wenzangu wanaposikia hii fursa ya kwenda kujifunza jinsi ya kuendesha magari yanayobeba makemiko, wajaribu kuwa kipaumbele, kwa sababu sisi hapa tulikuwa hatuna elimu ya kuendesha magari ya makemiko, lakini kutokana na walimu wetu wametufundisha vizuri na tumeelewa na tumefanikisha.
Vipo vingi nimefungua uelewa wangu yani. Kama tatu ama nne hivi nimezielewa, ingawa zote nimezielewa. Lakini hizo nilizozielewa zaidi, kuna hii inahusiana na kadi ya usalama hasa wa kemikali unazozibeba, lakini kuna wajibu wa dereva anayebeba hizo kemikali, kuna zile makosa ya usalama wa ubebaji wa kemikali kwa dereva.
Mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu cha leo. Endelea kufuatilia vipindi vyetu kila Jumanne saa 1 kamili usiku. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano na uhusiano kwa umma, Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, mimi ni Okelo Thomas. Kwa heri kwa sasa.
Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali GCLA ni maabara ya rufaa ya serikali. GCLA tunalinda afya ya jamii na mazingira. GCLA. Asante Rais Samia, kazi iendelee. GCLA. Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali ni taasisi ya kisayansi ya serikali yenye majukumu ya kufanya uchunguzi wa kimaabara wa vielelezo na sampuli mbalimbali. Inatoa ushahidi kwenye mahakama na ushauri wa kitaalamu unao.